Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya habari ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kocha wa Simba anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji. Ifahamike kocha huyu tumeona ameanza ligi kwa kusuasua, japokuwa ameweza kuvuna pointi 4 ugenini, lakini tumeona mashabiki hawajaridhishwa na kiwango cha timu kilichoonyeshwa, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba kinaenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kama wakiendelea na kiwango alichokionyesha katika mechi hizo ambapo waliweza kucheza na Ihefu ya kule Mbeya, waliweza kupata ushindi mwembamba kwa kushinda goli 2-1. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia waliweza kucheza mchezo mwingine, mchezo wa pili wa mzunguko wa ligi kuu nchini Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande mwingine tuliona timu ya soka ya Simba waliweza kubana mbavu kwa kutoa suluhu. Lakini kwa upande mwingine story ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kila mtu amekuja na lawama juu yake, ambapo unapoambiwa mpaka sasa hivi watu wanataka kuona pale mfumo wa Simba ukichezeshwa, yani ni 4-4-2, yani wawepo washambuliaji wawili, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa kina zaidi ya washambuliaji watatu, yani John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Hata ukiangalia wanasimba wengi wanatamani kuona mfumo huo ukitumika, kwa sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo inahitaji kuwa na ushindi mwingi. Lakini kwa upande mwingine tumemsikia mwekezaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ama Mo ameweza kusema kwamba anataka kuona kikosi cha Simba kikitumia mastriker wawili ambao mastriker hao watakuwa sehemu ya chachu ya ushindi, kwa sababu ukiangalia Simba ni moja kati ya timu inayoshambulia muda wote. Kwa hiyo kukiwepo mastrika wawili basi wataweza kupata ushindi mwingi. Lakini kwa upande mwingine tunaona kama klabu ya soka Simba ikiendelea kusuasua kwa hali hii, kweli si kocha atabaki Sven Vandenbroeck? Hapana shaka basi Simba wanaweza kasitisha mkataba na kocha huyu, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa inahitaji kwenda kushiriki yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kutoa ladha na kutoa ushindani mkubwa katika mashindano hayo ili mashindano yanoge na tuweze kuona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinafika mbali, kwa sababu ukiangalia katika msimu wa mwaka 2018 2019 chini ya kocha Patrick Aussems, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kushindana mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo finali, huku ikiviacha vilabu vikubwa kama AS Vita. Waliweza kukiacha kilabu kile waliweza kupita pamoja na kilabu kile cha Misri kinachofahamika kwa Al Ahly. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Al Ahly waliweza kufungwa uwanja wa Taifa, bila kusahau AS Vita. Kwa hiyo tukiangalia kikosi kile kilikuwa ni hatari chini ya kocha Patrick Aussems. Lakini kwa upande mwingine tukaona msimu uliofuatia 2019 2020 kikosi hiko kiliweza kutolewa tu katika raundi ya kwanza, yani awali ya kwanza, kabla hata kufika ile raundi ya pili kuelekea hatua ya makundi. Basi unavyoambiwa mwekezaji huyo wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji akapatwa na hasira, tukaona wakaweza hadi kumfuta kazi kocha anayofahamika kwa jina Patrick Aussems na kumchukua kocha Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine tunamwona kocha huyu bado anataka kukinoa kikosi chake, lakini kwa upande wa mashabiki tumeona tayari kuna stori za huku na kule zikisema kwamba huenda kocha huyo akashindwa kukipangilia kikosi hicho, basi atafute kocha mwingine ambaye anaweza kafiti. Lakini kwa upande wa story za hapa Top 5 Media ni kwamba kocha Sven yeye mwenyewe amefunguka na kusema kwamba ameshaangalia kikosi chake na amekiona kwamba kikosi hiki kwa sasa kinatakiwa kifanyiwe marekebisho wapi na wapi, na Biashara United kwa sababu ndiyo mchezo unaofuatia wa Simba dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa, basi wajiandae vikali kukutana na kikosi cha Simba ambacho kikosi hiko kitakuwa na shehena ya washambuliaji, pia kitakuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu Simba tumeona ni moja kati ya klabu kubwa sana. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi? Je, mfumo wa mwalimu wa 4-3-3, yani Miquissone, Morrison, Chama pamoja na striker mmoja yani anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco ni mzuri na unafaa kwa Simba, ama watumie 4-4-2, yani pale mbele asimame Bocco Kagere, ama Kagere Chris Mugalu, ama Chris Mugalu Bocco? Tudondoshe maoni yako, unapendekeza Simba waweke mastriker wangapi pale mbele? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.